Mtakuwa mnakaa hapa vikao mnasema kuna hoja zingine tunaweza tukazifanya hivi, na nyinyi mwenyekiti unasema baraza letu msimamo zirudishwe ama sijui iweje. Lakini jamani, kwani hotuba ya Mheshimiwa Rais hamkuisikiliza? Mkuu wa nchi alichoelekeza ni kwamba hizi hela zifanye nini? Zirudishwe. Ndio maagizo ya Amiri Jeshi Mkuu kwamba hizi hela zifanye nini? Zirudishwe. Kokote kule ziliko zirudishwe. Na isiwe rahisi rahisi, tusi give up kirahisi rahisi, tusiachane na hili jambo kirahisi rahisi. Sio tu kwenda kuvipekua vile vikundi, hapana. Kama walikuwa 10, wamebakia watatu, 7 wamesambaratika, tafuteni contact zao, establish utaratibu. Siku hizi Mheshimiwa Katibu Tawala, tuna mpaka cyber. Ikishafikia hiyo hatua, husisha ofisi zetu za vyombo vya dola. Jamani, don't give up. Useme tu huyu kijana ameondoka yuko Mbeya. Huyu kijana anapatikana hewani. Mimi nilipokuwa kule Tunduru tumewarudisha vijana zaidi ya 25. Kuna mmoja alikuwa tena amekimbilia huko huko Shinyanga na tulisaidiwa hapa hapa na ofisi ya Rais wa Shinyanga. Tulimtrack tukampata na akarudishwa. Na wanalipa hizi pesa. Kwa hiyo tuseme tunaachana na hii hoja kirahisi rahisi tu. Hizi zichambuliwe. Tujue vikundi vichache vilivyokwama ni vipi, na ndani ya vikundi nani amekwamisha na yuko wapi. Tutumie njia zote ambazo ni muhimu. Mimi kule nilikokuwa hatukuishia tu hapo. Tulikuwa mpaka tunaangalia hawa waliofaidika wako wapi? Nani anaweza akawa na kesi ya madai mahakamani? Kama yupo tayari tunaenda mpaka mahakamani. Kwa hiyo anaapia mbele ya hakimu. Akiapia mbele ya hakimu huwa wanawasiliana kwa siri na wenzao. Anaanza kuambia tumepelekwa wapi? Mahakamani. Wanatafuta namna. Kwa hiyo tafuteni means za kutatua masuala haya, tusiseme kwamba tunaweza kuachana nayo kirahisi.
Kikubwa na cha msingi katika mchakato mzima ni documentation, kwamba nyaraka za kila hatua, kwamba tulianza kufanya ufuatiliaji wa mikopo yetu kwa ngazi ya halmashauri, lakini vile vikao vilikaa, mkurugenzi akaunda kamati maalum ya kufuatilia, basi vyote vile viwe documented, ili hata baadaye kule mnakuja kusema kwamba hii mikopo kweli tumefanya ufuatiliaji wa kina sisi kama halmashauri na kushirikisha mamlaka nyingine za kiuchunguzi, polisi, PCCB na wengineo, lakini nao pia wamekuja na taarifa kwamba hivi vikundi vingine vimeshakuwa havipo katika maeneo yetu haya tunayoishi, lakini wengine wamefunga zile biashara zao na kadhalika. Sasa hizo taarifa lazima ziwe katika kila hatua, kuanzia ngazi ya halmashauri na mamlaka za kiuchunguzi ziwepo. Alafu tutakwenda pia kwenye ule mwongozo wa Mheshimiwa Waziri Mkuu wa namna sasa ya kudeclare kwamba hii ni hasara, lakini pia taratibu ambazo zimeainishwa kwenye ile mwongozo zifuatwe. Ila hiyo sasa, labda Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ulivyotoa angalizo kwamba hiyo iwe ni hatua ya mwisho, yani tusifikirie sana kwenda kwenye kufuta, ila inaposhindikana basi ule mwongozo wa serikali kupitia Mheshimiwa Waziri Mkuu tutaufuata namna unavyotaka ili kuweza kulifunga jambo hilo.
Serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ya awamu ya sita, nia yake ni kuwasaidia watu kutengeneza mitaji, ni kuwasaidia walemavu ambao hawana uwezo hata wa kwenda shambani wakati mwingine wapate fedha za kufanya biashara, kuendesha familia zao. Ni kuhakikisha akina mama ambao hakina nguvu kubwa ya taifa letu wapate fedha kwa ajili ya kuendesha shughuli na familia zao na kupata mitaji ya kujiendeleza ili kuongeza pato la taifa. Vijana wetu ambao wengi wanakopa kujiajiri, wanunua bodaboda ili watengeneze mitaji yao ya kujiendesha, kwa sababu wengi wanatoka madarasani, wengi wanapata digrii, ajira zenyewe zinakuwa ni chache. Ndio maana unapoenda kusoma sio lazima ukaajiriwe. Mheshimiwa Rais tayari ameweka mazingira mazuri huku ya kupata mikopo, uende kujiajiri mwenyewe sasa, badala ya kusubiri mpaka uende kuajiriwe na serikali. Sasa badala ya kuchukua ile mikopo pia wanaanza kuitumia sivyo, wanaanza kutumia kwa mambo yao, wanasahau kwamba hizo ni fedha za Mheshimiwa Rais ambazo zinatakiwa zirejeshwe zikawasaidie tena wananchi wengine na vijana wengine, akina mama wengine na walemavu wengine. Kwa hiyo mimi niendelee kutoa rai, watu kama hao lazima serikali washughulikie kwa ukamilifu kabisa, na mimi niendelee kuomba tu vijana waendelee kuchukua hizi fedha wazifanyie kazi, hasa walioko katika halmashauri ya Ushetu, katika jimbo langu la Ushetu. Unapochukua fedha za Mheshimiwa Rais hizi kwa Ushetu ni safi, kwa sababu kuna mazao. Nenda kakusanye karanga, nenda kakusanye mpunga, nenda kakusanye mahindi, nenda kanunue mazao mbalimbali, maharage. Weka store tu, yakipanda Watu wakianza kuyatafuta, fungulia store yako, nenda kauze, chukua faida yako, rejesha mkopo, ukachukue na wengine ili uendelee kuaminika zaidi. Kwa hiyo mimi ndio rai yangu kwa vijana pamoja na akina mama wanaochukua mikopo. Kuna akina mama wengine ambao akichukua zile fedha badala ya kwenda kuzitumia na familia yake, zinasababisha tena mtafaruku kwenye familia, kwa sababu anajiona ana nini? Ana fedha, anashindwa kuitunza familia. Madhara yake anaanza kutafuta tena, wakati mwingine wanaenda kuwahonga wanaume mitaani wakati tayari ana familia. Kwa hiyo niendelee kutoa rai kwamba fedha hizi zinazotolewa na Mheshimiwa Rais ni kwa ajili ya kuendeleza uchumi wa familia moja moja, lakini pia na kujenga uchumi wa nchi yetu.
Tunaamini katika jambo hili hakuna kitakacholeta taharuki huko, kwa sababu ukitumia nguvu kubwa, kwa sababu tu watu wameagiza kwamba fedha ifuatiliwe, hasa ikatumike nguvu kubwa, itawafanya hata wale wanaotamani kukopa watarudi nyuma kwa kuamini kwamba kumbe huu ni mtego. Lakini kumbe sio nia ya serikali. Lengo la Mama Samia ni kuwafanya watu wa perform kiuchumi kupitia hizi asilimia 10, asilimia 2 kwa asilimia 4 kwa kina mama, asilimia 4 kwa vijana na asilimia 2 kwa watu wenye mahitaji maalum kwa maana ya walemavu. Kwa hiyo hatutarajii kuona vurugu zinaendelea huko kwenye ufuatiliaji wa marejesho ya mikopo.